Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chetu bwana wetu mwalimu wetu rehma na amani zimfikie, na bila kupoteza muda tukiendelea na darasa yetu ya fikihi, tuko katika mlango wa yale mambo ambayo kwamba yapasa pamoja na kulipa somo ya kulipa. Bismillah. Wayajibu maa alqadai lisawmi alkafaratu aludhma, na yapasa pamoja na somo ya kulipa kafaratul udhma. Na wa kafaratul udhma makhudhatun min alkufri wa huwa satru liannaha tasturu aldhambu. Alkafara hii bimaana ni kitu ambacho kwamba kinastiri ama kinafuta yale madhambi. Na hapa hiyo kafara nayo ni itqu raqabatin mu'minatin salimatin min aluyubi, naye ni kumwacha huru kijakazi mtumwa huyo mu'min aliyesalimika kutokamana na aibu ambazo kwamba aibu hizo zinamzuia yeye ama zinamharibia yeye kufanya kazi. Ukishindwa hiyo, fasiyamu shaharaini mutatabiaini inda adamu raqabati, yule kijakazi akikosekana utafunga miezi 2. Ukishindwa hiyo, faitamu 60 miskina, utalisha miskini ngapi? 60. Na kila miskini utampa kibaba kimoja. Inda ajzi, wakati wa kunini, wa kushindwa. Inda ajzi ani saumi, ukishindwa kufunga. Wa ta'ziru ay ta'dibu, kuadibishwa, kuadabishwa, yani ala man afsada sawmahu, kwa yule mtu ambaye kwamba ameharibu, amefanya uharibifu somu yake. Fi yaumi ramadhana yauman kamilan bijima'i tamin athimin bihi lisaumi. Walmaana, na tukiangalia maana, anna alqadaa lisaumi, hakika kulipa somu, walkafara, na kutoa kafara, aludhma, kafara kubwa, wa ta'zira, na kuadhiriwa, yajbunu maana, ni lazima pamoja, ala man ijtamaa fihi ahada ashara qaida, kwa ile ambayo kwamba kuna mambo 11 imefungamana na yeye. Nitajaribu kuzitaja hayo mambo kwa kadiri niwezavyo. Kauluhu ya kwanza, huyo mtu awe nini? Waqian, ni mwenye kuundama. Huyo mtu mwenye kufanya nini? Mwenye kuharibu somo yake. Fala kafaratan, hapana nini? Hapana kafara ala almawtu'i, yule mwanamke mwenye kuundama yule hatotoa kafara, bali kafara ni kwa yule alifanya nini? Aliyeundama yule mwanamke ndiye atatoa kafara. Ya pili, ile kule kuundama tena iwe ni uharibifu. Fala kafara tena, hapana kafara ala man jamaa, kwa yule ambaye kwamba ameundama nasian, kwa kusahau au kwa kufanya nini, kwa kutendeshwa nguvu. Ya tatu,
Storage full.
tunaendelea na iwe kule kumuundama Ama kule kuharibu uharibifu, ameharibu somu yake. Fala kafaratan, hapana kutoa kafara ala man afsada ghaira saumi Ramadhan, hapana kutoa kafara kwa isiyokuwa nini saumu ya Ramadhani. Walau qadaahu, japokuwa hata kama ni saumu ile akufanya nini, anailipa, hapana kafara. Na lingine tukiendelea na kuwa kwake tena amekuwa na yaqini, mwenye yaqini, fala kafaratan ala man samahu, kwa yale ambayo kwamba amefunga bijitihadi, amefunga yani kwa jitihada zake, ana uhakika, fawata, akaundama, yani amekuwa hapo kwa jitihada yake ni Ramadhani si Ramadhani, akafunga hiyo siku, alafu mchana wake aka nini akamuundama mwanamke wake, basi nini, hapana kafara hapo pia. Haya, tukiendelea tena kuwa kwake kule kuharibifu, kuharibu somu yake mwenyewe ameharibu kwa nafsi yake, hajalazimishwa. Fala kafara, tena hapana kutoa kafara ala maridhi, juu ya mgonjwa, mtu mgonjwa muftirin, ambaye kwamba amefuturu, au msafiri, au msafiri kadhalika vile vile. Wataa, akaundama huyo mgonjwa huyo ama msafiri huyo akaundama mraatan, mwanamke, swaimatan, ambaye kwamba amefunga, fa afsada saumaha, akaharibu nini saumu ya ule mwanamke. Naona mpaka hapa, yo mengine mwenzangu atakayekuja atamalizia. Naona muda yatupa kinyongo. Wa ila huna ntahi, wal afwa minkum, assalamu alaykum.